Kwa mfano sasa wakikupa 700,000, si ndio? Marejesho wanasema ni shilingi ngapi?
16,000.
16. Hiyo haiwezi kutushinda sasa. Umeona? Kwa sababu mimi kwa mfano nikichukua
16 kwa siku, kila siku lakini.
kila siku hao achana nao. Wewe ongea labda na mama Sikitu, labda uende kule hasa ile mikopo ya kina mama ambayo ina riba ndogo. Umeona? Ehe, ili tukifanya biashara tufanye biashara kwa ukubwa. Yaani mimi nikienda labda kwa mfano nikichomoka nikaenda zangu Dodoma huko nikakopesha mavyombo kwa siku nikikusanya hata 120,000 nakuwa nakutumia unaziweka. Sawa? Ehe, tunaanzia maisha hapo. Na hisi yani ndani ya miezi 6 lazima tu mabadiliko yapo. Sawa. Ehe. Mimi nahisi hapa itakuwa haina shida. Ila sasa hakikisha isichukue muda.
Wiki hii tu nitafanya mpango.
Kweli? Jamani.
Yaani wiki hii tu mambo yatakaa sawa.
Basi sawa, mimi nishukuru tu kwa sababu unanisikiliza, pia unanisupport.
Sasa hapo kwenye 700,000, kwa nini tusifanye tukachukua 1,000,000 ili tuweze kugawana?
Ah. Na wewe ulikuwa unataka hela. Ah, sasa kwenye hapo milioni
Kwa hiyo tungefanya mchakato tuchukue 1,000,000, ile milioni tunagawana. Wewe nakutolea hiyo 700,000, mimi nachukua 300,000.
wewe unachukua 300,000.
Ile 300,000 mimi naendelea kufanya biashara vidogo vidogo, unajua, ili kupunguza majukumu.
Haina shida. Ili kupunguza majukumu.
Sasa kwa sababu wao ukiwa unauza alafu wewe ndo una nani hela ndo halo. Nipo huku kwa mama mara moja. Mama kaniita, kuna issue naongea naye. Nitakuja muda si mrefu. Haya poa. Sasa mbona umebadilika ghafla? Mbona una shida gani?
Niache.
Sasa mbona umebadilika? Kwa mimi silikwambia napokea simu.
Mimi ni mama. Sasa mimi ni mama.
Tatizo sio hivyo, huyu ana nini, ana shida na mimi, kwa ndo maana nimemdanganya.
Acha ufara wewe, mimi sio mama, sawa? Mimi sio mama. Afu wewe kumbe ni mwanamke hili ni liongo. Ya. Yaani umekaa na bwana wako hapo unamuita mama. Wewe kuniita mimi mama? Eh? Wewe ni kwani afu kwa nini udanganye? Kwa nini udanganye?
Kwa hiyo wewe baby umechukia.
Ndio.
Sasa kwa nini uchukie? Mimi nikwambie.
Kwa hiyo wewe baba umechukia wewe, mimi hapa nikae nikwambie oh nipo na kwa baba hapa. Wewe utajisikia wewe ni baba. Acha ujinga wewe. Mimi nilijua tu wanawake wa mjini na mtu hawezi kuwa mkweli.
Sikiliza.
Usinishike.
Jamani, mbona hivyo?
Ndakupiga mbao. Nakwambia kabisa ndakupiga kibao.
Baby, acha mambo yako.
Achana na mimi. Fara nini?
Sasa kwa mbona umebadilika ghafla?
Mimi nilijua tu hata hichi tunachokipanga kiwezi kukamilika. Mwanamke linaonekana liongo liongo tu, linajiongopea. Sasa wewe hivyo unapata faida gani kwenye kuongopa? Kwa faida gani?
Sasa wewe unajua kwa nini nimemdanganya?
Sitaki. Wewe ni liongo na sepa. Achana na mimi, sepa.
Kwa hiyo hela hutaki tena.
Sitaki mkopo tena, sepa.
Haya sawa.
Toka. Nakaa mwongo.
Sema usifanye hivyo.
Usifanye hivyo.
Naomba.
Harmonize huyo anasema acha.
Baby, naomba usifanye hivyo.
Wewe.
Baby, naomba usifanye hivyo.
Hapa, baki mwenyewe.
Naomba.
Ndakupiga kibao.
Baby, usifanye hivyo.
Nisikuone tena unakanyaga geto hapo.